Mpendwa msikilizaji wa kipindi chako pendwa cha Kesha la Asubuhi, Baba yetu anajali. Baki nasi, fungua moyo wako. Usisahau kusubscribe na kusambaza kwa wengine. Mungu akubariki.
Nena rohoni Yesu, nena kwa upole, sema kwangu kwa pendo, huachwi upweke. Fungua moyo wangu, nisikie mara, jaza roho na sifa, sifa zako Bwana.
Kila siku nene vile kwa upole, nong'oneza kwa upole, upole wa pendo. Daima utashinda, uhuru ni wako. Nisikie maneno, huachwi upweke.
Karibu katika Kesha la Asubuhi la Machi 11. Somo lisemalo mwenye haki ataishi kwa imani. Hebu na tuombe. Baba wa mbinguni, asante kwa kuwa pamoja nasi katika siku nyingine. Tunapoenda kutafakari maneno yako, tunaomba Roho yako awe pamoja nasi, tunaomba yote kwa jina la mwanao mpendwa Yesu Kristo, amina. Basi kama mlivyompokea Kristo Yesu Bwana, enendeni vivyo hivyo katika yeye. Wakolosai 2 mstari wa 6. Ukuaji wetu katika neema, furaha yetu, ufanisi wetu, vyote hutegemea muungano wetu na Kristo. Ni kwa kujumuika naye kila siku, kila saa, kwa kukaa ndani yake, tutaweza kukua katika neema. Yeye siyo tu mwanzilishi, bali mtimizaji wa imani yetu. Ni Yesu wa kwanza na wa mwisho na daima. Anapaswa kuwa nasi, sio tu mwanzo na mwisho wa njia yetu, bali katika kila hatua njiani mwetu. Je, unauliza, ninawezaje kukaa katika Kristo? Katika njia ile ile uliyompokea mara ya kwanza. Basi kama mlivyompokea Kristo Yesu Bwana, enendeni vivyo hivyo katika yeye. Wakolosai 2 mstari wa 6. Mwenye haki wangu ataishi kwa imani. Waebrania 10 mstari wa 38. Ulijikabidhi mwenyewe kwa Mungu kuwa wake kikamilifu ili kumtumikia na kumtii, na ulimtoa Yesu kuwa Mwokozi wako. Usingeweza kujilipia mwenyewe fidia kwa ajili ya dhambi zako au kubadilisha moyo wako. Bali baada ya kujisalimisha kwa Mungu, unaamini kwamba yeye kwa ajili ya Kristo alifanya haya yote kwa ajili yako. Kwa imani unakuwa wa Kristo, na kwa imani unapaswa kukua katika yeye. Kwa kutoa na kupokea, unapaswa kutoa vyote: moyo wako, mapenzi yako, huduma yako. Jisalimishe kwake ili kuyatii matakwa yake yote, na lazima uchukue yote. Yesu aliye ukamilifu wa baraka yote, ili akae moyoni mwako, awe nguvu zako, haki yako, msaidizi wako asiyekoma, ili akupatie nguvu ya kutii. Jiweke wakfu kwa Mungu asubuhi. Ifanye hii kuwa kazi yako ya kwanza. Hebu ombi lako liwe, nitwae, e Bwana, niwe wako kikamilifu. Ninaweka mipango yangu yote miguuni pako. Nitumie leo katika huduma yako. Kaa nami na ruhusu kazi yangu itendeke ndani yako. Hili ni jambo la kila siku. Kila asubuhi jiweke wakfu kwa Mungu kwa ajili ya siku hiyo. Salimisha mipango yako yote kwake ili itekelezwe au iachwe kama mapenzi yake yatakavyoonyesha. Ndivyo utakavyokabidhi maisha yako siku kwa siku mikononi mwa Mungu, na kwa namna hiyo maisha yako yatafinyangwa zaidi na zaidi kufanana na maisha ya Yesu. Na huu ndio mwisho wa somo lisemalo mwenye haki ataishi kwa imani. Hebu na tuombe. Baba wa mbinguni, asante kwa somo zuri ulilotupatia. Asante kwa kutukumbusha kuwa tukiwa na imani kwako basi tutaishi katika haki yako. Basi Baba, tunaomba tutembee na hilo neno. Tunaomba yote kwa jina la mwanao mpendwa Yesu Kristo. Amina.
Nena kama zamani ulipoitoa sheria takatifu, niweke pia nipate kutukuza wewe Mungu wangu, mapenzi yako tena daima kusifu.
Kila siku nene vile kwa upole, nong'oneza kwa upole, upole wa pendo. Daima utashinda, uhuru ni wako. Nisikie maneno, huachwi upweke.
Kila siku nene vile kwa upole, nong'oneza kwa upole, upole wa pendo. Daima utashinda, uhuru ni wako. Nisikie maneno, huachwi upweke.
Kila siku nene
Vile kwa upole, nong'oneza kwa upole, upole wa pendo.
Daima utashinda, uhuru ni wako. Nisikie maneno, huachwi